Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi napenda kushukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Basi kama kawaida na kama kawa wanawaleteni masomo na elimu nyingi kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu hapo. Basi nawaletea masomo ya Dr. Wenu SHARiFU SHARiFU Tiba Asili Tanzania. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa nguvu nilizojaliwa, basi niwaleteni masomo na elimu kubwa sana kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama ni mgeni, endelea kusubscribe channel yangu hapo mapema. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu 0745382890. Pia unaweza ukanipata kwa namba ya Safaricom 07, unaandika alama ya kujumlisha 254717979806. Hizo ndio namba zangu za simu. Pia unaweza ukanipata kwa swali lolote, kwa shida yoyote. Ukiwa na mgonjwa, basi unaweza ukanipigia simu ukihitaji msaada, basi tunafika kokote kule uliko. Mimi nazunguka sehemu mbalimbali, vijijini, mjini, sehemu zozote ulizopo unaweza ukapata msaada wowote ukihitaji, au ukahitaji, basi unaweza ukapata ofisini zangu maeneo ya Mwanza, maeneo ya National pale, unaweza ukajipatia huduma. Mimi natoa huduma ya dawa na maradhi mbalimbali, natibu magonjwa mengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi wewe kama mgeni unaweza ukajifunza vitu vingi. Pia unaweza ukanipata ofisi yangu ya Dar es Salaam, maeneo ya Banana pale, na ukajipatia vitu vingi na dawa nyingi kemkem kupitia kwa Dr. wenu SHARiFU SHARiFU. Basi wewe kama mgeni endelea kusubscribe channel yako hapo na utapata masomo mengi na elimu kubwa kupitia ukurasa wangu wa YouTube. Basi kama ni mgeni umeingia leo, subscribe hapo au mjulishe ndugu yako, rafiki yako, basi jipatie huduma nzuri sana. Leo hii nimeleta mti mwarubaini. Mwarubaini ni mti mzuri sana, una matumizi makubwa, kila mmoja anafahamu mwarubaini. Sasa kama ulikuwa hujui, basi ujue huu ndio mwarubaini, una matumizi mengi, una elimu kubwa sana. Na mimi nimependa nikujumlishe, nadhani kila mmoja anafahamu mwarubaini, na mwarubaini una matumizi makubwa kweli kweli katika tiba. Unatumikaje? Unatumika kunywa, kuchemsha, unakuwa unakunywa, tibu magonjwa mengi, magonjwa ya pressure, magonjwa ya typhoid, ya mwaiba, malaria, UTI. Basi ni mzuri kuchemsha unakunywa, au tumbo linakusumbua unakunywa. Pia mti huu unatumika katika masuala ya mazindiko, ndio maana ukaitwa mwarubaini. Unakaa siku 40. Sasa siku 40 hizo zina mambo makubwa sana, zina elimu kubwa sana katika tiba. Ni mti mzuri sana kuchemsha kunywa, tumbo inakusumbua, tumbo inakupa shida, basi chemsha au tafuta matawi yake. Pia mwarubaini unatumia katika kinga. Mwarubaini unatumia katika kinga kuzindika katika mji wako. Mwarubaini ukichukua na mbono ukachanganya miti hiyo pamoja na mpanga au mpigi, ukachanganya na fimbo ya kipofu, ukachanganya katika mti huu na ukachafunya na mti unaitwa mwasimini, basi ukachanganya na kiapo, ukachanganya vitu hivyo pamoja, basi ni dawa nzuri sana ya kinga ya kuzuia watu wabaya. Pia dawa nzuri sana kwa masuala ya matatizo ya maradhi ya mwili. Basi kama mgeni wewe kusubscribe channel yangu utapata masomo mengi na elimu nyingi. Basi kama una tatizo lolote, pia unaweza ukafika ofisini zangu kama nilivyotaja, ukiwa na mgonjwa au kujifunza vitu au kutaka mambo mengine, kutaka kujua labda shida, matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaofuatilia ukurasa wangu wa YouTube.